Nimesikia vile watu wameongea. Leo nimekuwa nyuma nyuma because nilikuwa nataka ni counter attack those things. Nataka niongee mambo ya Raila Amolo Odinga kwanza. Unajua mimi naitwa Engineer Kevin. Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto, hawa watu ndio tunajua Kenya hii. Na kama kuna mtu yako ambao unajua, leta hapa useme. William Samoei Ruto ndio President of Republic of Kenya. Na yeye ndio kusema Kenya. Na yeye ndiye alishinda, walikuwa na compete na Raila Amolo Odinga. Kama baba alishakaa na yeye wakaagree, yeye aendelee na kazi yake. Sisi wananchi wale wadogo, sisi ni wakina nani? Nataka nikwambie kwa wale wanajifanya, na mimi ndio mtu wa kwanza kukuja kusema hapa ati hao watu walikuwa wamesema wametekwa nyara, ilikuwa uongo. Na walikuwa wanasema Engineer Kevin ameongea vibaya. Wafuasi wangu walinipigia simu. Mimi nataka niwajibu tena hapo. Nataka niambie Kalonzo Musyoka. Nataka niambie hii Riggy G, Rigathi Gachagua. Hii group ya opposition. Hiyo siasa mnajaribu kufanya na wananchi, hiyo siasa ilipitwa na wakati. Mimi sijaona mtu ambaye ameshikwa na amekaa 2 weeks kwa cell na amerudi kama amenona zaidi kuliko vile alienda. Sijawahi ona. Rafiki yangu Njai yule alishikwanga, wale walishikwanga Kitengela. Uliona vile walitoka kwa jela? Walikonda zaidi. Hata ukienda hata siku mbili unakuwa tofauti. So mimi nataka niambie opposition ambayo wanapinga serikali, mtafute sera nyingine ya kupiga nao serikali. Hii mambo ya kukuja kukidnap watu na mnaweka watu kwa room kadogo moja hivi, mnapea chakula, wanalala vizuri, wanakaa 2 weeks, na mtu akitoka huko mahali mweka ati mnasema wanatoka na kamera na Citizen pia iko hapo na Ramogi TV. My friend, hiyo na vipindi mingi hiyo raundi hey. Raundi mtajua mjui. Kura ambayo itapigwa Kenya hii 2027 itakuwa kivumbi. Na watu tutawashinda wakiendelea kienda mbio. Because hii vitu tulijua kitambo. Mimi nilisemanga hapa. Wanasema Engineer Kevin umeongea vibaya. Umeongea vibaya. Sasa hizi mnaona? Si mnaona? Kama mimi niliongea hapa, kama kuna wale walikuwa wameshikwa ya ukweli, tuko na sheria ya Kenya hii. Waende police station, waende wa report, waseme huyu polisi ndiye alimshika. Kwa nini hawajaongea mpaka sasa hivi? Hizo ni ukora. Hiyo ndio kitu nileta hapa niseme kama mtu ambaye anasupport serikali. Na sisi kama serikali tuko na mpango ya kufanya uchunguzi. Tutafanya uchunguzi kwa hiyo kitu ambayo iliendelea. Tukipata ni Gachagua alifanya, Kodiaga. Na raundi tutabembeleza, tutapeleka Kodiaga ama Kamiti Malisongo ilikuwa. Hii mambo ya kubembelezana wanasiasa wadogo wadogo, kazi yao ni kuenda kupea wananchi pesa na kuenda kuchokora vijana wadogo ambao wamesoma. Hii nguvu ambayo uko nayo, so weke hiyo nguvu ambayo kuchora mtu, uweke kwa karatasi usome. Kwani wewe kazi yako ni kuchora tu, unajua? Hata mimi ukinichora vibaya nitakutafuta. Because Ruto kuna wazazi, ako na wazazi wake na wako hai, ako na watoto na wamesoma. Sisi pia tunaona, hata ukiona Ruto amewekwa uchi, hiyo ni mbaya. Nataka niaje wazazi wetu, wazazi ambayo wametuzaa, tufundishe wale watoto ambayo wadogo kama mimi pia nakuwa advice with my family. Lazima kuambie hii na hii na hii na hii na hii. Hii tabia ambayo umeenda shule ulilipua fee ya unaiweka kazi yako ni kuchora na una refer 24/7 every now and then una refer. Wewe kazi yako ni kuchora watu. Usijaribu kuchora watu. We fanya, soma shule. Ukimaliza shule tafuta kazi.
Hey, hawa.
Na tumekataa hiyo mambo. Rigathi Gachagua, wewe tulikuimpeach. Huwezi ingia siasa, siasa yako imeisha. Kwa nini unasumbua watu?
Angoje 10 years.
Wacha kusumbua watu. Natembea.
Atakimbia.
Natembea wewe ni governor first term. Wewe maliza second term ndio tuone kama unaweza kuwa kingpin Western. Wachana wale wako mbele kama Musalia Mudavadi.
Musalia Mudavadi ni sahihi ako mbele. Waluhya sahihi wanaruhusa president hivi na Wajaluo wanawasupport. Bado wengine bado wanatembea wakipinga. Wewe nini mnapinga nini? Msupport Waluhya wenyu. Sisi Wajaluo ni sisi masemeji, tunawapenda, tunawapatia kura. Mimi nashangaa Waluhya wengine wale wanapiga Mudavadi na Wetangula. Nao sasa wanaruhusa hivi. Sasa Wajaluo wamegonga miaka mingi. Sasa hata tumeruhusu hope naye. Tutawasupport Waluhya. Hao watu wanakuja kama natembea, sijui wengine wanatoka hapa, sijui mara nani. Hao watu wachana nao, wamalize tabia kama gavana. Huko mbele tutaona vile tutafanya nao. Nataka nimalizie ya mwisho kabisa. Rafiki yangu Babu Owino. Mimi nataka niongee na wewe because wewe ni Mjaluo mwenzangu. Na hii mida nataka mkava vizuri. Babu Owino, wewe ni Mjaluo kama mimi. Na kuheshimu sana. Mimi nakuomba wachana na mambo ya kutafuta mambo ya kingpin saa hii. Huko mbele tunakupenda kama sisi kama Wajaluo. Tunakupenda. Wajaluo wanataka kukupatia mambo ya kingpin, lakini the more watu wanakupigia hapa, mimi sifurahii kama Engineer Kevin. Wanakuharibia kura. Na kuomba rudi chini kana Raila Amolo Odinga. Raila akiwacha siasa yake, because siasa watu wakongi permanent. Tutakuangalia kama kingpin ya Wajaluo. Lakini saa hii usijitokee, because saa hii sasa nasikia sasa unaongea mbaya, mara babu, mara sijui nini. Wao watu wanakuharibia. Watu wanakasirika juu yako. So rudi chini, cheza chini, cheza chini kabisa. Hapa kuna vacant, usiwache hapa. Hata mambo ya gavana bado wachana nayo. Kuja ukaa hapa mbunge tena. Only 5 years. Huko mbele utakuwa sawa kabisa. Na ukinisikiza utaona. Thank you.
1982 serikali ya Moi ikakuwa na vitisho na tishio ya kugeuzwa Moi akamshika akamweka detention, na niko bahati tu kwa sababu wengine wake waliuawa, yeye na Njonjo ndio walipata bahati, walinusurika. Njonjo akakubaliwa, yeye wakaelewana na Moi hatafanya siasa wakati ingine, lakini Raila yeye aliyeko detention zaidi ya miaka 9. Sasa hiyo ndio credit ya kwanza ya Raila Odinga anapata kwa kutaka kupindua serikali, ikakuwa yeye alikuwa anatetea mwananchi. Huenda ikawa pia ni wito ya mwananchi kama ya Gen Z yenye wamefanya, wamesikia uchungu sana venye mwananchi anafinyika, wakaona hata afadhali hiyo serikali iende. Hiyo ndio bahati. 1992 bado pakakuja na vuguvugu ingine ya multiparty. Raila Odinga akiwa tu kijana hivyo akatumika kwa njia yake ya kijana kuunganisha Matiba, Rubia na Jaramogi. Alipounganisha hao watu watatu ndio multiparty ilitokea hapo, kwa sababu wao walipigania section 2A itoke, watu wakuwe na vyama vingi. Hiyo credit yao wazee watatu Jaramogi, Raila, Jaramogi, Rubia na Kenneth Matiba ikaenda na Raila tena. Huyu Raila 2010 akasaidia kuchampion kwa katiba mpya. Hapo ndio credit yake kubwa inakujia, kwa sababu hii katiba mpya ndio tunajivunia leo. Sasa historia ya Raila si refu na si fupi. Kuna wakati na mikato na kuna wakati na uwazi. Sasa kuna wakati ni pia ni mzuri na kuna wakati ingine pia inakuwa sio mzuri. Ila mimi kitu naweza omba, wakati tunapea Raila sifa mingi ambapo pia anafaa kuzipata, Mheshimiwa Spika, ni vizuri pia tukumbuke hao mashujaa wengine wenye walikuwa na Raila Odinga, sio yeye tu peke yake, kwa sababu kama ingekuwa ni yeye akiwa Nyayo House wakati aliyeko detention, tungekuwa tunaona kwa hizo archives za Nyayo House jina ya Raila peke yake, lakini wako wengi, wako zaidi ya watu 24 kwa hizo archives. Mheshimiwa Spika, ni hayo tu yangu.